Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nashangaa. Yesu aliponya wagonjwa, Yesu alifufua wafu, tena wakasema asulubiwe.
Nashangaa, nashangaa,
Nashangaa,
nashangaa,
nashangaa. Yesu aliponya wagonjwa, Yesu alifufua wafu, tena wakasema asulubiwe.
nashangaa, nashangaa,
Nashangaa,
nashangaa.
nashangaa. Rafiki wa mtu anajulikana wakati wa matatizo yanapopata mtu. Uko wapi Mathayo?
Uko wapi Yohana?
Uko wapi Yohana?
Uko wapi Yohana?
Uko wapi Yohana?
Petro naye
Petro naye kasema simjui.
nashangaa, nashangaa,
Nashangaa,
nashangaa.
nashangaa. Mateso uliyo yaona uchungu, mateso uliyo yaona uchungu na machozi usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe. Usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe.
Kikumbuka mateso hayo roni,
Rohoni sina raha.
kikumbuka mateso hayo roni.
Rohoni sina raha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sitakuacha kamwe siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo sitakuacha kamwe siku zote za maisha yangu.
sitakuacha Mwokozi wangu,
Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Ame, ame, ame.
sitakuacha Yesu wangu, sitakuacha.
Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Ame, ame, ame. Ame, ame, ame.
Moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia tena huu muda wa kuweza kulitoa neno lake. Nilipoona wamama wanaimbaimba na kucheza nilifurahi sana. Nikakumbuka huduma ya wamama katika kazi ambazo Bwana Yesu Kristo amefanya. Waliobeba kazi ya Bwana Yesu na waliohudumia Bwana Yesu ni akina mama. Na hata ile siku ya Pentecost wamama walikuwa ndani. Na Bwana Yesu Kristo alipokufa, waliokwenda asubuhi kaburini walikuwa akina mama. Na wakati walipoona ya kwamba mwili wa Bwana Yesu haumo tena kaburini, wamerudia kuambia sasa wakina baba. Na akina baba walipofika, wakina Petro na Yohana walifika mahali ambapo Bwana Yesu alikuwa anazikwa, wakaangalia angalia, wakakuta kwa kweli amefufuka, hayupo tena. Baadaye tena wakarudi, lakini wamama walibakia pale, wanalia wanalia Bwana wao, aseme Bwana ameenda wapi? Na ndio malaika akaja akamwambia, kwa nini wamama mnamtafutia mwenye yuko hai, mnamtafuta kwenye waliokufa? Lakini mara moja Bwana Yesu Kristo amejionyesha kwa wamama, akasema Mariamu. Na Mariamu naye akasema Bwana wangu. Na maana kwamba mama ndiye alikuwa wa kwanza kumuona Bwana Yesu Kristo wakati alipofufuka. Bwana asifiwe. Tuna mambo nilipenda tu nifikie kueleza hayo, sababu nilifurahia sana na mara kwa mara nafurahi kwa ajili ya wamama, sababu wanakuwa mkono wa kuume sana wa kazi za Bwana. Sisi wanaume wengi kabisa tuna uchunguzi, mambo ya akili akili ya kuwazawaza, na mara kwa mara tunaenda mbali na mapenzi ya Mungu. Lakini wamama wanafanya kazi. Na sisema kwamba wababa pia hawafanye, lakini napenda tu kutoa heshima zangu za dhati kwa wamama kwa yale ambayo wameyatenda ile siku ya Pentecost. Tutasoma katika chuo cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 20 ya 19 na verse ya 30.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Amena.
Amen. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Baba Mtakatifu. Baba, neno lako hili napenda kulitoa mbele ya wana wako wale uliowanunua kwa bei ghali. Mimi silijui Baba, ninakuomba uje unitumikishe kama chombo chako, ili neno hili litusaidie sote katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen. Tunaona neno la mwisho kabisa ambalo Bwana Yesu Kristo amesema kwenye msalaba. Amesema imekwisha. Na tunapoangalia neno hilo imekwisha, watu wengi wanawaza labda imekwisha inaisha, hakuna jambo lingine. Lakini haya yanafuatana na maandishi ama na lugha. Lakini kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba imetimia. Ina maana kwamba ni mlolongo wa maneno, ni mlolongo wa huduma ambazo zimefanyika mpaka Bwana Yesu akafikia kwa hii hatua ya kusema kwamba nimeyatimiza mambo yote. Akasema ya kwamba imekwisha, nimemaliza yote. Amelipa deni yote ya mwanadamu ya dhambi, na kuna hata senti moja iliyobakia. Bwana akasema kwa msalaba eti imekwisha, imekwisha. Na tukiangalia haya, wandugu, wokovu wetu umetoka mbali.
Wokovu umetoka mbali, na ndio maana Mungu aliona kwamba Yesu akawie. Akawie sababu tujue thamani ya Bwana Yesu Kristo. Angekuja zamani zile za kale, lakini kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Kuna hatua nyingi ambazo watu wa Mungu wamepitia kwa kufika ile siku ambayo Bwana amezaliwa. Na swali ni kwamba haya mambo ambayo tunayafanya hapa yana mwandishi wake huyu ndugu Yohana. Yohana alikuwa mwandishi mzuri sana, na alikuwa na ushirika na Bwana Yesu Kristo wa kipekee. Yeye aliitwa kwamba ni rafiki wa Bwana Yesu Kristo. Na unaposoma Yohana unapata siri za ajabu kuhusu Bwana Yesu Kristo, na ni siri ambazo hauwezi kuzipata katika injili yoyote ile. Na ndio maana kuna mwandishi mmoja ambaye anasema kwamba kwa kujua yale ambayo Yohana amefunuliwa na Mungu, lazima uwe yule mtu ambaye amekaa kwenye kifua cha Bwana Yesu Kristo, na yule ambaye wakati Bwana amekufa amemwambia ya kwamba mama, mtoto, tazama mama yako. Sababu Bwana Yesu wakati alikufa alimwambia Mariamu aseme huyu ndio mwanako, ni Yohana. Ina maana kwamba yeye na Bwana Yesu walikuwa na uhusiano wa kipekee, na maneno anayoyasema katika kitabu hasa ukianza kwa ile sura ya 14 ukifika kwa sura ya 17, nadhani utasikia raha na pale utajua Bwana Yesu ni nani. Na alipomaliza kitabu hiki tena akaandika kitabu cha Ufunuo. Manake ile ndio anapiga sasa ngoma, siri za ajabu za Mungu. Manake Yohana alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Bwana Yesu Kristo, na aliandika mambo mengi. Na mambo aliyoyaandika aliandika wakati Bwana Yesu Kristo alikuwa aishapanda kwenda mbinguni katika mwaka wa 49 hadi mwaka wa 62 pale Efeso. Kwa siku hizi Efeso tunaita ni pale pale Turki, ndio fasi inaitwa Efeso, ndio pale ameandikia. Na injili hii ni nzuri sana. Wakati tunaposema ya kwamba Bwana ametuambia ya kwamba imekwisha, ni kusema ya kwamba tunapenda kujifunza haya ili tujue kwamba deni yetu, deni ya dhambi ambayo sisi hatungeweza kuilipa, ambayo wenzetu wote walioanza tangu Adamu kufika Noa, kufika wengine wote walishindwa na kulipa ile deni. Walikuwa wakilipa kondoo, ng'ombe na mambo mengine, lakini deni haikumalizika. Lakini kupitia damu ya Bwana Yesu Kristo, kupitia kufa kwa Bwana Yesu Kristo, deni imelipwa na hakuna hata senti moja, hata pensi moja ambayo imebakia. Ina maana sisi tunakuwa huru, tunakuwa na wokovu. Na ndio maana Bwana Yesu Kristo alisema ya kwamba yote imekwisha, it is accomplished, tout est accompli. Maana responsibility sasa inabakia sasa kwako na kwangu, sababu njia inakuwa wazi. Njia ya wokovu inakuwa wazi kwa kila mtu kwa ajili ya kifo cha Bwana Yesu Kristo kwenye msalaba. Lakini tunamwona Mungu ni Mungu wa upendo. Kwa nini Mungu alitayarisha wokovu kwako na kwangu? Mungu alipenda sisi wanadamu kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Kama aliumba ulimwengu, aliumba kwa ajili ya kutayarisha mazingira yetu sisi. Vitu vyote aliviumba, akatayarisha mazingira ambayo mwanadamu atakiwa kukaa ndani. Na wakati alipoumba mambo yote yakawa tayari, sababu kila chochote alikuwa anaumba, alikuwa anasema na hiki kiko kizuri, akakiona ni kizuri kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Na alipomaliza vyote, ndo sasa akaumba mwanadamu ili mwanadamu aaje kutawala. Na kwa kutawala ilibidi mwanadamu awe na uhusiano na Mungu. Lakini Mungu tunamwona ya kwamba yeye wokovu alioandaa, cha kwanza kwa ajili ya upendo wake, na cha pili kwa ajili ya neema yake ile ambayo tunaita neema ya Golgotha. Ni kama bahari kubwa, maanake Mungu anapenda watu wote. Kuna watu wanadanganyika, akisema kwa lugha anawaza labda Mungu anampenda kuzidi watu wengine. Na wengine akiwa mhubiri mzuri anaponya wagonjwa anawaza labda Mungu anampenda kuliko watu wengine. Mungu anapenda kila mtu. Anavyokupenda wewe ndio ananipenda mimi, ndio anapenda mwingine. Lakini chenye anapenda ya kwamba awe na taifa lake. Mungu anapenda awe na taifa lake mzuri la wale watu ambao wataonyesha utukufu wake katika ulimwengu. Na ndio maana tuko hapa. Mungu anapenda taifa lake. Anapenda apate taifa ambalo litaleta nuru katika ulimwengu. Na ndio maana ameandaa wokovu. Na akafanya agano na watu wengi. Amefanya agano na Adamu katika shamba la Edeni. Akafanya agano na Noa. Akafanya agano na Daudi. Akafanya agano na Musa. Yale yote alikuwa anatafuta uhusiano na mwanadamu, uhusiano na mwanadamu ili akomboe mwanadamu. Na tunaona kwamba Mungu aliandaa Pasaka ya kwanza ambayo ilikuwa tofauti na hii. Na yale yote Pasaka ambayo ameandaa ile ya kwanza, alipenda aonyeshe mwanadamu wokovu unatoka katika njia gani. Na wakati wana wa Israeli walitoka Misri, wakati walipokuwa Misri, Mungu alifanya program ya kusema kwamba awaondoe Misri. Akatayarisha Musa. Musa ni mtu ambaye amezaliwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini alilelewa kwa mfalme Farao. Na alipolelewa kule alipata elimu ya kutosha. Alikuwa na elimu ya kutosha. Na kwa kuwa alikuwa mtu ambaye amelelewa katika ikulu, wale wa Misri wote walikuwa wanamheshimu. Na Mungu akaona ya kwamba huyu mtu kwa kukomboa watu wangu nitamtumia. Na katika Pasaka ya kwanza Mungu alimtumia Musa kuwaondoa wana wake katika nchi ya Misri, kuwatoa katika mikono ya Farao. Sasa Mungu alifanya namna gani? Yale yote masadaka ambayo yametolewa hayakufanya chochote. Akaona kuna sadaka kubwa ambayo yata make a difference, na ile sadaka itakuwa sadaka ya damu. Akaambia wana wa Israeli, akaambia Musa na Haruni, aseme Musa na Haruni, kuna mambo ambayo mimi nitayafanya, sababu mimi nataka watu wangu watoke katika mji wa Misri, lakini Farao anakataa, na tayari nimeshafanya maishara mengi sana, pigo za pigo, lakini zile zote pigo, yeye moyo wake unaendelea kuwa mgumu, hapendi kuwatoa watu wangu. Na kuna pigo zimoja ambazo alikuwa anaona kwamba hii giza inakuja katika dunia, katika mji wao, muda wa siku tatu hawaoni. Akasema mara hiyo mimi nakubali. Lakini alipokubali kuwatoa wana wa Israeli, akasema kwamba hapana, mimi ninyi watu mtaondoka, lakini ng'ombe zenu na wanyama wenu wote watabaki. Musa akasema hapana, haiwezekani, mpaka tuondoke, kila kitu chetu tubebe. Mungu sasa akaandaa kiboko yake, maanake aliandaa ile pigo ya damu, sababu pigo ya damu ina nguvu, pigo ya damu ina uwezo. Akamuita nani? Akamuita Haruni, akamuita na Musa, akasema kwamba jameni, enendeni kwa wana wa Israeli, muambie kwamba siku zenu sasa zinaanza. Ni hapa mnaanza siku yenu ya kwanza ya mwezi, na ni hapa mnaanza mwaka wenu wa kwanza hapa. Mtafanya namna gani? Enendeni kwenye wana wa Israeli muambie ya kwamba kila familia itafute mwana kondoo. Kila familia itafute mwana kondoo. Na yule mwana kondoo ambaye kila familia itatafuta, imtafute kwa siku ya 10 ya mwezi. Na kila familia itakapokuwa na yule mwana kondoo, wamtunze yule mwana kondoo zaidi tena ya siku 4. Maana zitakuwa siku 14. Na hiyo siku ya 14 jioni yake ndio mtamchinja huyo mwana kondoo. Na mtakapomchinja mwana kondoo, mkamate damu yake. Kila familia ya wana wa Israeli ichinje kondoo. Yule mwana kondoo asio mwana kondoo wa ovyo ovyo, ni yule ambaye iko selected, ni yule ambaye ana sifa nzuri, yule ambaye hana hila. Mumchague yule mzuri kabisa, yule ambaye anafaa kabisa, sababu kitu ambacho kinafaa ndio kinatumia kazi ya Mungu. Watu wengi anaona hela zile zile zinapasuka ndio anaenda kutoa sadaka, lakini Mungu anapenda sadaka iko perfect. Akasema kwamba yule mwana kondoo asiye na hila na atakuwa mume wa mwaka mmoja ndio mtachukua na mtamtia pale tayari. Na alipofika jioni, wana wa Israeli katika kila nyumba wametimiza yale Mungu ambaye ameyatenda.
Wakachukua mwana kondoo wakachinja. Ile damu wakatia kwenye mabakuli wakatunza. Zile nyama, Bwana akasema nyama hizi ndio mtazichoma hizi, hakuna nyama za kupika mpaka mchome. Na ile damu ambayo mtachukua itakuwa namna gani? Mtakamata damu mtaitia kwenye miino. Miino manake hii nani ya milango, ngambo ya huku malento, ngambo ya huku na ngambo ya huku na ngambo ya juu. Wakakamata ile isopo wakaingiza ndani ya damu, kila familia ikaanza kupakala kwenye milango. Maana ile alama ya damu, damu ilikuwa ishara ya kusema kwamba Mungu alitengeneza kufanya vita na Waisraeli sababu hawakupenda kuruhusu watu wake. Akasema ya kwamba mimi nitakapokuja mimi kutembea juu kufika katika kila nyumba, nikikuta katika nyumba yako mna ishara ya damu, ile damu ile unaipakaa kwenye mihino ya nyumba na unatia kwenye kisingiti cha juu, mimi katika ile nyumba nitapita. Lakini mahali popote ambapo sitakuta damu, hiyo nyumba mzaliwa wa kwanza atakufa. Kwanza mzaliwa wa kwanza wa wanyama hadi mzaliwa wa kwanza wa watu. Kumbukeni sasa katika nchi ya Misri wazaliwa wa kwanza walikuwa wangapi? Nakwambia nyama hizo msizipike, mchome zote mpaka na utumbo wake. Na mkianza kula msisaze hata kitu kimoja, mumalize vyote, na vile vyote vitakazosalia kama mkishinda navyo mvichukue vyote muunguze, viteketee kwa moto. Mungu akawaambia hivyo, na wana wa Israeli wakaheshimu. Na akasema ya kwamba mtakapokuwa mnakula, kulikuwa kitu kimoja ambacho sio cha kawaida. Mtakapokuwa mnakula, mtachanga kwanza ile nyama mtakula nayo na mikate isiyotiwa chachu. Chachu tunaita ni yeast. Yeast unapotia yeast kwenye ile mikate unaona inavimba. Maana ni kiburi, ni chuki, ni wivu. Sasa ilibidi watoe ile yote yeast kusudi isiingie kwenye mikate ya watu wa Mungu ambao watakula. Wakatoa yeast kwenye mikate na ndio ambao wamekula. Akawaambia tena, wakati mtakapokula nyama, jamani, mkamate mboga za uchungu mchange. Imagine mtu anakupatia nyama uchome ule kachoma, barbecue. Tena anakuambia kwamba ukamate mboga za uchungu huo unakula na nyama. Ina maana kwamba alikuwa anapenda kumaanisha kwamba katika kula ile damu itafuatana na Bwana Yesu Kristo atakufa. Ile nyama, ile majani ya ambayo ni ya uchungu ni kifo cha Yesu Kristo, ni mateso ya Bwana Yesu Kristo. Wana wa Israeli wakaheshimu yale ambayo Mungu ametenda. Kila jamaa ikatayarisha ile damu wakaipaka kwenye mihino. Na walipoipaka kwenye mihino, saa 6 za usiku malaika ametokea. Malaika ametokea juu. Ametokea juu ya nchi yote ya Israeli. Anatafuta katika kila nyumba. Anaenda, anaenda. Akiingia katika nyumba hii anakuta damu iko pale. Anasema hii nyumba ina damu hii. Haistahili. Haistahili mtu kufa humu, ni nyumba ambayo inabarikiwa. Ni nyumba ya watu wangu. Malaika anapita. Akikuta nyumba ambayo haina damu, mzaliwa wa kwanza anapaswa kuondoka, anakufa. Mzaliwa wa kwanza wa nyama zote katika ile nyumba anakufa. Anaingia katika nyumba nyingine. Kumbuka sasa hayo yote yamefanyika katika nchi yote ya Misri. Wazaliwa wote wa kwanza wa watu na wa wanyama wote wakafariki. Lakini zile nyumba ambazo zilikuwa na damu, zile nyumba ambazo zimeonekana damu inapakaliwa kwenye vizingiti na kwenye mihino ya nyumba, watu wote walibakia senesof. Mungu alisema hawa ni watu wangu, ni watu ambao wameheshimia sheria yangu. Farao alipokea kuamka, oh, anasikia habari yanatoka ngambo na ngambo, aseme watu wanamalizika, watu wanamalizika katika kila nyumba, watu wanakufa. Pakatokea kilio cha ajabu katika nchi ya Misri. Farao akasema ya kwamba nifanye nini? Munitie Haruni, munitie Musa. Haruni uko wapi? Haruni, Haruni uko wapi? Musa uko wapi? Musa na Haruni wakakuja. Akawaambia, jamani, mimi nasema ya kwamba tangu sasa hivi nakubali muondoke.
Ninakubali muondoke, muende zenu, mwende mkamtumikie Bwana. Bwana asifiwe. Akasema nakubali muondoke, mwende mwanze mwende kumtumikia Bwana. Muende kumtumikia Bwana kama vile mlivyosema eti mnataka kuondoka, muende kumtumikia Bwana. Kwa kweli na mimi nakubali muende. Lakini mtakapoenda na mimi munibariki. Na mimi munibariki. Alikuwa anavimba, anajionyesha kwamba yeye ni wa ajabu. Wakati Mungu alimpatia dakika ya kufanya miujiza, Mungu anafanya muujiza, yeye naye anafanya manyoka zingine, lakini zile za Mungu zilikuwa zinakula za kwake. Lakini yale yote Mungu aliyafanya sababu gani? Wakati wanafanya miujiza, wana wa Israeli nao waanze kujitayarisha kwa safari. Ndio maana Mungu aligeuza moyo wa Farao kuwa mzito. Basi ikaonekana kama ile damu ilifanya nguvu. Nguvu ya damu ilikuwa mzito. Nguvu ya damu ilikuwa na uwezo. Nguvu ya damu ya mwana kondoo ilifanya kazi kubwa. Wana wa Israeli wakatoka nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ishara ya damu. Ina maana kwamba damu ina nguvu za ajabu. Na ile ilikuwa tu picha tu. Ilikuwa picha ambayo Bwana Mungu ameonyesha katika Agano la Kale. Sababu mambo yote ambayo unayoona katika Agano la Kale ni kama vile picha, ni kama vile sura ya yale ambayo yanatimilika katika Agano Jipya. Sasa katika Agano Jipya yule mwana kondoo anakuwa kitu kingine. Hayuko tena yule mwana kondoo ambaye amekuwa wa wanyama, hapana. Na ndio maana Bwana Yesu Kristo wakati saa za Pasaka zinaenea, wanafunzi wake wakajiuliza, huyu baba kwa nini yeye atuambie kwenye tutamwandalia Pasaka? Basi wenyewe wakaenda wakamwambia, Bwana, sisi tunapenda utuambie mahali ambapo tutakuandalia Pasaka. Yesu akawaangalia akasema, kweli hawa watoto wanafanya vizuri. Akamwambia, sawa, ninyi teremkeni, mtakapofika katika jiji mtamuona mama moja aliye na mtungi. Msikie mambo ya Mwokozi huko. Mtamuona mama moja aliye na mtungi. Yule mama wale wa Bwana hawamjui. Bwana mwenyewe anajua yule mama sababu yeye ni Mwokozi, anajua yale yote mambo sababu yeye ni Mwokozi. Sasa wenyewe Bwana anasema hii itakuwa hii. Muende katika jiji mtamkuta mama mmoja, mtakapoingia tu mtamuona mama mmoja ambaye ana mtungi, anabeba mtungi kwenye kichwa. Na huyo mama huyo mfuate, na mahali ambapo ataenda kuingia na ninyi ingieni, na mtakapoingia muambie ya kwamba Bwana anapenda tumwandalie Pasaka katika nyumba hii. Bwana asifiwe. Sasa kuna ishara moja wanafunzi waliona walipoenda tu, wako na mashaka mashaka yao, wanafunzi wanadamu wana mashaka, ingawaje Mwokozi aliwaambia, lakini walishituka ofika katika jiji, wanamuona yule mama wa mtungi, aseme mambo haya, mama wa mtungi tu. Nao wakamfuata yule mama, wakamfuata yule mama mahali ambapo mama ameingia, na wao wakaingia pale, wakasema, aseme Bwana anasema hivi, eti tumwandalie Pasaka hapa, mtupatie sehemu moja hapa. Na nafasi ambapo wamekaribishwa ni katika gorofa, maanake etage, kulikuwa room, maanake chumba kizuri ambacho wamewakaribisha pale. Wanafunzi wakashangaa, walikuwa wanategemea kwamba yale mambo hayatakuwa, lakini Mwokozi ni Mwokozi, vile alivyosema na ndio vile ambavyo wameviona. Yesu alipokuja akawaambia, jamani, mimi ninatamani nile Pasaka pamoja nanyi siku ya leo, sababu itakuwa mara ya mwisho mimi kunywa hii divai pamoja nanyi. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa pamoja nanyi hapa. Wakakaa wote wako pale pamoja, lakini walishituka Bwana Yesu Kristo anasimama. Aliposimama akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na aliposhukuru Mwenyezi Mungu akakamata mkate akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Na baadaye akachukua kikombe cha divai akashukuru, akawapa wanafunzi wake, akasema ya kwamba Hii ndiyo damu yangu, ndiyo damu ya agano jipya ambayo inamwangika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Nyweni hii damu mkikumbuka ya kwamba Kristo amekufa kwa ajili yenu, na mshukuru. Wanafunzi wakashituka. Wenyewe waliona ya kwamba kuna taratibu kwamba mnakula Pasaka lazima mwana kondoo awe pale, lakini wameona mwana kondoo hayupo. Wanapewa mkate, wanapewa divai, lakini mwana kondoo hayupo. Kumbe Bwana Yesu Kristo mwenyewe ndio alikuwa mwana kondoo. Bwana asifiwe. Na Bwana Yesu Kristo alipobambwa msalabani, Bwana, programu ya miaka, alijua kitu anachokifanya. Watu wengi wanasikia kwamba Yesu alilia, anawaza alilia alikuwa kama mimi. Yesu alikuwa mwanadamu 100% na Mungu 100%. Na kuna saa alikuwa anafanya mambo ya kibinadamu. Yesu akalia, alikuwa mwanadamu. Lakini mwanadamu anaweza kufufuka? Alifufuka sababu alikuwa Mungu. Lakini alilia sababu alikuwa mwanadamu. Basi hapo Bwana Yesu Kristo akabambwa kwenye msalaba. Damu na maji vikadondoka. Bwana alitoa jasho ya ajabu. Katika ubinadamu wake alisema ya kwamba Baba, kikombe hiki uniondolee, lakini sio mapenzi yangu, iwe mapenzi yako wewe. Katika ubinadamu alikuwa anasema yale, lakini katika umungu, katika kimungu alikuwa na nguvu za ajabu. Alijua kila alichokuwa anakifanya. Na ndio maana wamama wa Yerusalemu walipokuja wanalialia, wanalialia wenyewe, watapiga piga vifua, waambia jameni, msinililie mimi, msinililie mimi, mjilie ninyi wenyewe na watoto wenu, sababu hiki ninachokifanya mimi nafanya kwa ajili yenu, nafanya kwa ajili ya ukombozi wenu, na inabidi ninyi mjichunguze. Kuna watu wengi wanapoona Yesu kwenye msalaba wanatoa machozi, wanalia, wanalia. Kwa kweli kulia ni vizuri, lakini lia zaidi maisha yako wewe, sababu yale ambayo amefanya kwenye msalaba lazima yawe na maisha, yawe na meaning katika maisha yako, uyatumikishe katika maisha yako. Wale wenzetu ambao wameambia kwamba waue wana kondoo na wachukue damu, hata kama wangeua mwana kondoo, lakini wasingekamata ile damu watie kwenye miino ya milango katika nyumba zao, watu wangekufa sababu hawakutie sheria. Lakini sababu mwana kondoo amekufa, na wakati mwana wa kondoo amekufa, wamepata instruction na kusema kwamba ile damu watie kwenye bakuli na wachukue hisopo waingize ndani, kisha watie ile damu kwenye milango, na wakafanya hivyo, ndio maana wamepona. Wakati malaika amekuja nao wamepona. Na wakati Bwana Yesu Kristo anakufa kwenye msalaba, jamani, alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ukumbuke mwana wa Mungu, ukumbuke Mungu muumbaji anageuka kuwa mwanadamu kwa ajili yako, anateswa kwa ajili yako, lakini wengi hawajui. Ibilisi anatuficha siri, kukosa kujua yale ambayo Bwana amesema, yale ambayo Bwana amefanya kwenye msalaba. Anatupiga chenga kwa mambo mengine, anatupiga chenga kwa mambo mengine, chenga kwa mambo mengine. Tunasahau yale ambayo Bwana amefanya kwenye msalaba, na ndio yenyewe yako muhimu katika maisha yetu na katika baraka zetu. Mungu anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtaongezewa. Ile ni siri kubwa sana. Chochote kile tunahitaji tukiamini Bwana Yesu Kristo, tutakipata. Tutakipata tukimwamini. Lakini sasa yeye anatufunza kuacha yale yote ambayo yanatupeleka kumpenda Bwana Yesu Kristo, tuende kwa mambo mengine, distraction, kusudi sisi tukose baraka zetu, tukose na uzima wa milele. Sababu hata hela sio maisha. Kuna watu wa hela wana matatizo ya ajabu. Nina rafiki yangu mmoja tunasoma naye, aliniambia kwamba yeye alikuwa Kinshasa, anaenda kufanya akoro na Wamaikari, na alikuwa anapata hela za ajabu. Wanaenda kupiga muziki kwenye baa pale Kinshasa, hela zinaanguka kama vile maji. Na walijisikia kwamba wana hela.
Lakini sasa wao wale viongozi ambao wameenda kufanya ile pact, ile accord na shetani, ilibidi yeye atoke kule kwenye alikuwa kwenye baa, anafika nyumbani kwake lazima alale kitanda kimoja na nyoka. Python, ule nyoka mkubwa. Ulikumbuka sasa wewe unapolala kwenye kitanda na nyoka vile uko na amani? Alikuwa anatuambia mimi nilikonda. Nilikonda jamani, wakati naona wenzangu wanacheza kwenye baa, mimi nasema mimi jamani, hizi pesa mnazikula lakini sisi tunatesekana sana. Alifikiria wapi? Wakati alifika mwatua troisième niveau. Waimwambia sasa bwana, umeshapata baraka zetu, kumbe sasa umtoe mama yako awe kafara. Akasema mie mama yangu, mama yako awe kafara. Sawa, shetani yeye kazi yake ni kukuinisha haraka, lakini maisha yako yatakuwa mabaya baadaye. Lakini Mungu anapokuinisha wewe, baraka zako zinaenda hata na kwa watoto. Hata watoto wako watakuwa na baraka zako, sababu zinatoka kwa Mungu. Lakini kwa Ibilisi mpaka zikuangamize. Yule bwana alikimbia, anatoka Kinshasa, anaacha ile yote raha, anasema mama hawezi kufa. Akakimbia akatoka Kinshasa, akaingia katika nchi moja, sipendi kuisema, akakaa huko. Lakini alikuwa na bahati, Kinshasa alianza kutubu, akajipresente kwa wachungaji, wakamuombea, na ndio maana ametoka Kinshasa, lakini hangetoka hata Kinshasa. Mambo ya shetani. Shetani kazi yake ni kutudistraire. Lakini Bwana Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Na ni programu moja ya ajabu ambayo Mungu ameiandaa miaka na miaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na ndio maana Mungu anaumia sana anapoona sisi ile yote huduma ambayo imefanywa na wale watu ambao anawategemea. Kwanza wakati Ibilisi anakutumikisha, yeye anakuja anakuambia acha hiki, acha hiki, acha hiki. Hata unatoka hapa kwenda kufanya dhambi kule Pikadili, nyuma yako mtakuwa mtu, eh bwana acha, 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 wewe unaenda tu. Eh bwana rudia, eh bwana, na unaenda tu. Mungu anasema anaumia sana mpaka sababu watu wake wanakosa kujua. Watu wake wanakosa maarifa. Ibilisi anachezesha watu wake kama anavyotaka. Lakini Bwana anasema ya kwamba yeye amejitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ile damu iliyomwagika msalabani haikumwagika kwa bure. Ilimwagika sababu yenyewe ni ukombozi tosha katika maisha yako na katika maisha yangu. Kazi yote imefanyika. Deni yote Bwana Yesu Kristo amelipa kwenye msalaba. Inabakia sasa responsibility yako wewe kufanya hatua. Unaposikia neno la Mungu, neno la Mungu litende kazi katika moyo wako. Sababu anapoandaa neno, lazima lile neno litaingia katika maisha yako. Lazima lile neno litafanya kazi katika maisha yako. Na neno linapoingia, ina maana kwamba ni Bwana Yesu anaingia katika maisha yako. Lazima ufanye hatua ya kugeuka. Fanya hatua ya kugeuka. Uko mbele tunaenda kuko hatari. Kuna wengi wanasema wako Ulaya lakini watatumikia zero hapa. Watoto wote watabeba kuvuta bangi. Watoto wengine watakuwa na tabia ambazo hazieleweki. Lakini wakati unaposerenda watoto wako kwa Bwana Yesu Kristo, utaziona baraka na utalelewa. Mimi niko nalia sasa sisi wazee ambao tumefika hapa tuna miaka 50. Wakati tutakuwa hatuna uwezo tena na watoto wanakuwa na akili mbovu vile. Utalelewa na nani? Unafika nursing home wanahitaji wale watu wa hela. Wewe hauna nyumba au kulipa taxes za kazi, utakuwa unakula nini? Lakini Mungu akikupatia watoto wale ambao watakusamanisha, wale watoto watakutunza, kazi ambao wataifanya watajua kwamba mama iko nursing home, atajua baba iko nursing home, tulipe hela za kumsaidia. Sababu umewatia watoto katika mikono ya Mungu. Na ile ndio ibilisi ana ile huduma. Anajua kudili na watu kufuatana na nafasi yenyewe wako. Namna anadili na wewe hapa si namna anadili na watu wenyewe wako Afrika. Anadili na watu kufuatana na nafasi ambao wapo. Lakini Bwana Yesu anasema namna gani? Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ile verse ya 12. Inasema kwamba wale wote, sijui kama kuna mtu mwenye yuko karibu anaweza kusoma pale, tutafungia mambo yetu hapa.
Ndiyo, tunasoma. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. 13 inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, Bwana Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako. Amekufa kwa ajili yangu. Na amefanya ishara ya ushindi. Ishara ya damu ina nguvu ya ajabu. Ile damu ya Bwana Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ni ishara tosha ya ukombozi wetu. Deni imelipwa, hakuna tena deni lingine. Inabidi sasa ufanye hatua kupokea Bwana Yesu Kristo. Anasema kwamba wale wote waliompokea, wale watu waliosikiliza neno lake likafanya kazi katika maisha yao, aliwapa uwezo. Ni yeye peke anapana uwezo, lakini anapenda wewe ufanye hatua kwanza, ufanye hatua. Ufanye hatua kwanza kufanya ile auto determination. Ha? Ufanye hatua kwanza ya kuamini. Na ukishaamini yeye peke ataleta power. Ataleta uwezo. Atakupatia uwezo na pale pale utageuka kuwa mwana wa Mungu. Kuna nguvu ya ajabu katika damu ya mwana kondoo. Lakini ile nguvu yenyewe inabidi wewe peke uitumikishe. Wale wenzetu hawangetumikisha ma instructions ambao wamepewa, hawangepewa na watoto wao wangekufa. Na sisi tunakuwa na mwana kondoo. Bwana Yesu Kristo amekufa na akafufuka, na akatangaza kabisa ya kwamba ameshinda ulimwengu na mamlaka yote amepewa duniani na mbinguni. Sasa inabidi wewe ufanye hatua. Inabidi wewe ufanye hatua ya kumwamini mwana wa Mungu. Inabidi wewe ufanye hatua sio ya mchezo. Watu wengi wanakamata mambo ya Mungu kama mchezo. Unapofika katika kanisa la Mungu, unapofika sehemu ya kuabudu, ni pale unakutana na Bwana, ni pale uliye Bwana kutana na mimi, sababu Bwana ameshajifunua kwa watu wengi na wewe unahangaika. Wewe ungali katika somo la kwanza, wenzako wako katika university. Tunakuwa hapa hivi wamoja kwa somo la kwanza, lakini wengine wako ku university. Kuna wengi wanaelewa mambo ya Mungu, kuna wengi wanajua siri za Mungu, kuna wengi wanaongea na Mungu, kuna wengi wanalindwa na Mungu, lakini wewe haujakuwa hata darasa moja kwa ajili ya uvivu. Lakini Mungu ako tayari kufanya kazi katika maisha yako. Anapenda tu ufanye hatua. Wewe peke userende mbele zake, mwambie Baba, ha? Ulishawasaidia wengi na mimi usinipitie. Nitendee na mimi Baba, nigeuze na mimi Baba, nigeuze. Na ukilia, Bwana atakuja na atafanya makao katika maisha yako, na wewe utageuka kabisa na uzima wa milele utaupata. Bwana azidi kutubariki ili tupate kutenda leo mapenzi yake, na siku moja tuwe pamoja naye mbinguni, sababu hata wale wa mbinguni, wa malaika walio mbinguni watashangaa, watasema ya kwamba wale ni wanani wale ambao wanakuja kule, wana miti ya mitende mikononi, wanavaa nguo nyeupe. Wataambia kwamba wale ni watu wanatoka duniani, wale watu ambao wamepata shida katika dunia, wale watu ambao wamedharauliwa katika dunia, wale watu ambao wamenogewa katika dunia, wale watu ambao wametukaniwa katika dunia, na leo wamesafisha nguo zao katika damu ya mwana kondoo. Na siku hiyo tutakaa pamoja na Bwana milele na milele. Bwana azidi kutubariki. Bwana atubariki katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Tuombe Mungu, umuonyeshe Mungu shida zako. Umuonyeshe Mungu madhaifu yako. Mungu anakupenda zaidi ya yale unayowazia. Wengi wanawaza Mungu anapenda maaskofu tu. Anawaza kama Mungu anapenda wainjilisti, lakini kati yenu kuko maaskofu, kati yenu kuko wainjilisti, kati yenu kuko wachungaji, kati yenu kuko kazi zote za huduma zinajaa katika watu hapa. Lakini inabidi wewe ufanye hatua ili lile Bwana ambalo analitia katika maisha yako lipate kuchipuka na litende kazi katika utukufu wa jina lake. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni wewe Baba ambaye umetupenda kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa, ukafanya programu ya wokovu, programu ndefu sana kwa ajili ya kupenda mwanadamu. Ni mambo mengi tu yamefanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kaona bora kusema kwamba Bwana Yesu Kristo aje duniani ili tumpate Emmanuel, Mungu pamoja nasi atende kazi.
Baba, wana wako wanakuwa hapa, kila mmoja anatamani kugeuza nawe, kila mmoja anatamani kuwa pamoja nawe, kuongozwa pamoja nawe. Umlindie watoto na umlindie jamaa Baba, umshindie majaribu ya dunia hii Baba. Wana wako wanapenda kukutumikia, lakini matatizo ni mengi katika safari. Wanakutana na michongoma na miiba ambayo inawazuia katika safari ya kwenda mbinguni. Na wana wakuja mbele zako Baba kusema ya kwamba mizigo yao yote mizito wanaleta kwako, ili Baba upate kuwapumzisha. Leta Roho Mtakatifu Baba, saidia watu wako. Leta Roho wako Baba, inue watu wako na jamaa zote Baba. Asante Baba, sababu wewe ni Baba, ulikubali kudharauliwa kwa ajili yetu, na tunaamini ya kwamba utaendelea kutenda kazi katika maisha yetu, utaendelea kutuokoa, utaendelea kuokoa watoto wetu. Asante Baba, sababu uwepo wako utakuwa katika maisha yetu. Popote tuendapo tutakuwa pamoja na wewe Baba, na baraka zako hazitatupungukia hata siku moja katika maisha yetu. Baba, uendelee kuwa pamoja nasi na utusaidie katika yote tukiomba na kushukuru, ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Kama kondoo machinjoni, kajifanya laana. Damu iliyo na maji ilimdondoka. Aokoe binadamu. Alipigwa mishale, kavikwa taji ya miiba, na hata akasema.
Thank you for watching Wana Ngurumo Easter Conference. Also, don't forget to subscribe to MDM UVP channel on YouTube. Also, click the link below for more videos from Wana Ngurumo Easter Conference.